Yo, ni aje ni aje ni aje bana, leo nakuletea wanamuziki wakubwa ambao wameanza muziki muda mrefu kidogo, lakini wamekosa tuzo. Sio kwamba ni wabaya ama ni vipi, lakini wamekosa tuzo. Kuna wasanii wengine ngoma zao zilikuwa kali sana, but hawana tuzo hata moja ya muziki. So tukirudi kwenye wanamuziki wakali wa muda mrefu ambao hawana tuzo za muziki, namba 1 ni Richard Mavoko ama Rich Mavoko. Ni msanii alianza muziki muda mrefu kidogo. Mwaka 2016 alisainiwa kwenye lebo ya mziki ya King Kaka Records ambaye ni lebo inayosimamiwa na Kenyan rapper King Kaka, na baadaye akaingia WCB Wasafi ambapo alitoa hit song kama Kokoro featuring Diamond Platnumz, Rudi featuring Patoranking, Show Me featuring Harmonize na Bad Boy featuring AY. Actually Bad Boy imetoka sio muda mrefu sana, lakini pia ni ngoma ambayo ni kubwa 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 sana. So speaking about tuzo, wengi tutakuwa tunajiuliza kwa mikwaju hii ambayo ametoa Rich Mavoko, kwa nini mpaka sasa hivi hajapata tuzo hata moja ya nyumbani? Why? Okay, namba 2, Aslay. We all know kwamba Aslay ni mwimbaji mzuri sana, lakini Aslay bila shaka anastahili kupata tuzo, but why hana hata moja? Ni swali ambalo mpaka sasa halina majibu, kwa sababu tumeona Aslay wakati yupo Yamoto Band walikuwa wanapata tuzo nyingi sana kama kikundi bora cha mwaka and all that. Tatizo ni nini? Au kuchelewa kwake kutoka Yamoto Band ama ni vipi? Kuna time alikuwa anateremsha ngoma bumper to bumper, ngoma kama Natamba na Enjoy, Likizo, Angekuona na nyingine nyingi. Kila mtu anajua kwamba hizi nyimbo zilikuwa ni hit song. Yes, lakini mbona kwenye mitandao ya kustream music online kama Boomplay, Audiomack na nyingine ngoma zake zinafanya poa sana? Jicho la tatu linafaa litumike hapa vizuri kabisa kumwangalia Aslay. Namba 3, Nay wa Mitego. Kiukweli huyu mwamba anajua na anastahili kabisa kupata tuzo nyingi, but cha kushangaza ni kwamba mwanamuziki ambaye ameanza game kitambo with 0 awards and several nominations. Alikuwa nominated kwenye vipengele tofauti tofauti, lakini hakuweza kupata tuzo hata moja. Ameshafanya ngoma kubwa zilizotikisa Afrika. Vipi kuhusu tuzo? Hii wanasema hivi kwenye life, kweli life is unfair. Mr. Blue alianza mziki tangu mwaka 1999, huku 2001 alitoa video yake ya kwanza, huku bado akiwa anajisikilizia sikilizia kidogo. Tuongee ukweli, alituinspire wanafunzi wengi sana kipindi hicho kuingia kwenye music industry. Let's speak the truth and shame the devil. Alituinspire kweli, sababu kipindi ambacho Mr. Blue anaanza mziki, Baisa alikuwa anafanya mziki poa sana, alikuwa anawainspire watu wengi ambao walikuwa ni matini kwa kipindi kile pia kuingia kwenye game ya mziki, lakini pia aliwafanya wazazi waamini issue ya mziki, sababu kuja kwake yeye alikuja kama kijana mdogo sana na mpaka sasa hivi bado anaendelea kufanya vizuri. So tuongee ukweli, kutuinspire alituinspire wanafunzi wengi kwa kipindi hicho, lakini mikwaju aliyotoa since then ni mingi, but any words of appreciation? Big no. So tatizo liko wapi mpaka sasa hivi? Mr. Blue huyu ni legend mkubwa sana, kaanza kipindi muda mrefu, 1999 is not a joke, lakini mpaka sasa hivi bado hajapata tuzo hata moja. Tukizungumzia tuzo za nyumbani, sio tu kuangalia kwenye nominations, bali ni tuzo ambazo umeshinda. Kwa Mr. Blue imekuwa tofauti kidogo, sababu hata tuzo moja ya appreciation hajapata. Big no. So usisahau kutufollow kupitia Instagram account yetu, Facebook, Twitter, tunapatikana kama Epic TV Tanzania. I go by the name of Connie.